Kingdom. So this is part of the kingdom which will come out of Rome after 476 AD. So 476 AD ndio hii ikatokea. Lakini wakati Daniel anaonyeshwa, anaambiwa kwamba baada ya hapo, kwa sababu tunaona the 10 horns existed first before existence of this little horn ambayo ilimea baadaye. Now, wakati hii horn ilimea, which means it, si ingine tulijua hii ilifanyika 476 AD. So it means this one, this another horn or this other power which will come out of the Roman Empire will come after 476 AD. Bwana asifiwe. Now, kaambiwa the characteristics of this horn. Characteristic number one, the moment it will grow out of the Roman Empire, or the moment it will emerge, the first thing, it will overthrow three kingdoms or three horns. It will pluck three horns. Na horns ni three nations. So out of the 10 nations ambazo tulisema, that is England, Switzerland, Spain, Italy, Portugal, Germany.
Vandals,
Tuna ingine England, Switzerland, France, Spain, Italy, Portugal, Germany, Vandals, Ostrogoths, and
Spain, Italy, Portugal, Germany, Vandals,
Ostrogoths and Heruli.
Heruli. The power which was to grow later or to come up later out of the Roman Empire was to overthrow the three kingdoms. Tutakuja kujua ni gani. So that is one of the characteristics of the little horn. Kama umeandika mahali. Characteristic number one, to overthrow three kingdoms of the Roman Empire. That is characteristic number one, overthrowing three kingdoms, which we have to know which are those kingdoms. Characteristic number two, tumeambiwa it is different from the other horns. Umbo lake ilikuwa tofauti. Ukisoma na Kiswahili nasema umbo lake likawa tofauti sana, ikawa kubwa kuliko zile other horns. It means the power which was to exercise was more than of the 10 horns. Ilikuwa kubwa sana ama ilikuwa juu sana kuliko zile zingine. Number 3, ilikuwa na mdomo ambao unanena maneno kinyume na yule aliye juu. Or basically, it will speak blasphemies. That is characteristic number 3. Speaking blasphemy. So this mouth tulipewa interpretation kwamba itaongea maneno kinyume na yule juu. That is what we call blasphemy. Let us ask the Bible, what does blasphemy means? What does speaking great things against God means? The book of John 10 verses 33. One day, siku moja, wakati Masihi alikuwa hapa duniani.
John 10:33.
10 verse 33. Wakati Masihi alikuwa hapa duniani, siku moja wakati alikuwa ananena, akasema kwamba mimi nalitumwa na baba yangu ambaye ni nani? Elohim. Akasema mimi nilitumwa na baba yangu, na kwa sababu niko hapa, I can exercise the authority of my father.
Na
Si ndio?
10:33.
Na kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Watu ambao wanaitwa Wayahudi wakatoa mawe, wakataka kumfanya nini?
10:33.
Kumrusha, si ndio? Kumrushia mawe. Then Yeshua ikabidi amewauliza, kwa nini nyinyi watu mnataka kunipiga mawe? Then read 10 verses 33, the book of John.
Na inasema hivi,
Says,
Soma na Kiingereza.
the Jews answered him, saying,
The Jews answered, start from verse 32.
Jesus answered them, many good works have I showed from my Father.
Yeshua answered, many good works I have shown you from my Father.
From my For which of those works do you stone me?
Sasa kwa hii mambo yote ambayo nimewaonyesha ambayo nilitoa kwa Baba, ni gani ambacho kitawafanya mnipige mimi mawe?
The Jews answered him, saying, for a good work we stone thee not,
The Jews answered him, saying, for good works we will not stone you because of good work, But because of blasphemy, and because thou or you being a man makes yourself God.
But for blasphemy, and because that being a man makes thyself God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua Wayahudi wanajua Yesu, huyu Yesu si tunajua baba yake ni fundi ule mwenye anatengenezanga vitanda, milango na viti. Si baba yake ni carpenter, who is Joseph. Mama yake ni Maria, si tunajua vizuri. How comes again saa hii yeye akiwa mwanadamu tu kawaida kama sisi, saa hii anajiweka position ya Mungu? That is blasphemy. Hiyo ndio maana Wayahudi wakamtaka kumrusha nani? Masihi mawe. Because blasphemy means mtu ambaye ni mwanadamu kujiweka katika nafasi ya nani? Muumba. That is blasphemy. But Jesus Christ, yeye alipokea hiyo authority from the Father. That is why in one of the writings in the Bible, that is basically the book of Isaiah, Messiah was addressed to being Wonderful Counselor, Prince of Peace, Everlasting Father, akaitwa God, but haimaanishi yeye ni God.
Father.
The purpose of yeye kuitwa God, it means alipewa authority ya nani? Ya baba we.
Baba wewe.
That is why when you read the book of John 17, I think verses from verses 14 mahali, that is 17, akiomba, akiwaombea wanafunzi wake, anasema ya kwamba thou, O Father, glorify me with the glory that you and I had in the beginning of the world. To mean authority yenye alikuwa naye na ya baba yake hapo mwanzoni wa dunia, si ndio? That is why akaitwa God. So wakati unajua sasa, wakati Masihi alikuwa hapa duniani, alikuwa tu kawaida kama wanadamu, alikuwa anakula, alikuwa analala, alikuwa anahisi uchungu tu, alikuwa tu mwanadamu tu kawaida. Lakini sasa unajua kwa watu kuamini huyu alikuwa mwana wa Mungu, ai, hiyo ingekuwa impossible. Those people walikuwa wana expect mtu mwenye anaweza fly kutoka hewani, tunaona hey, ni huyu Mesia. But because ilikuwa imewekwa hivyo kwamba Masihi lazima azaliwe, aishi kama wanadamu, that is in the book of Isaiah 53, kwamba hata umbo la Masihi haikuwa inapendwa. Watu siku wanaonekana hiyo image, na huyo mtu ni mzuri, lakini according to how Isaiah described Yeshua, inaambiwa umbo lake haikuwa hata inapendeka, mtu angependa yeye. That is why these people, they wanted to stone him because amejiweka katika nafasi ya nani? Ya Mungu. So that is blasphemy. So blasphemy number one. Na tutakuja kulinganisha pia na hii blasphemy ilitoka wapi. So blasphemy number one ni mtu kujiweka katika nafasi ya nani? Muumba. Blasphemy number two, the book of Mark. That is 2 verses, anza na verses 4. Siku moja kuna mtu alikuwa mgonjwa sana. Na wakati huyu mtu alikuwa mgonjwa, wakati walileta huyu mtu kwa Masihi aponywe, Mesia alikuwa hapo ndani ya nyumba na watu wamejaa kila mahali kwa nyumba. Hawa watu wakaona kupitisha huyu mtu hapa na kuna watu wamefinyana, haiwezekani. Wakasema kwamba tutabomoa hii nyumba. Wakaenda wakabomoa nyumba. So umesikia hiyo story? Wakabomoa juu ya nyumba, wakaangusha huyo mtu kwa kitanda. Read from verse 4.
Na
Nasema
Inasema nini?
inasema hivi: na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano,
Yes. Walipokuwa wanajaribu kumkaribia Mesaya kwa sababu ya mkutano, hawangeweza.
walitoboa dari pale alipokuwapo,
Walitoboa dari pale alipokuwapo, wakahakikisha lazima ako hapa karibu. Ehe.
na wakiisha kuivunja
Lakini wakiisha kuivunja paa la nyumba, wakamteremsha kodoro ama that is bed.
wakaliteremusha godoro
Kiingereza inasema nini? Kitu alikuwa analalia.
aliloilalia yule mwenye kupooza.
Ndio yule mwenye kupooza. Jamaa alikuwa anatembea, miguu yake haikuwa inaenda. Ehe.
Naye Yashua alipoiona imani yao,
Masihi alipoona imani ya wale watu,
akamwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mtu wa kupooza,
"Mwanawe, mwanangu, umesamehewa dhambi zako."
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko
Lakini baadhi ya waandishi waliokuwako kule wameketi,
wameketi, Wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi?
Wakiuliza, wakifikiria mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Anakufuru. Soma ya Kiingereza hapo inasema nini?
It says, why
Yes.
It says
do this man thus speak blasphemy?
Why does this man speak blasphemies?
Who can forgive sins but God only?
Who can forgive sins but God only? Lakini Mesia ameambia yule jamaa aje, we mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Lakini wale watu wa kukaa huko wanasema hapana. How comes this man, na tunajua si jamaa nyumbani kwao ni kama saa hizi kweli inajulikana kwa hiyo area yenu. Sasa siku moja labda ifanyike kuna sherehe fulani hapo, ukapata kanafasi, si ndio? Ukasema jambo hivyo, watu wanaanza kusema huyu msichana ni wa wapi? Si ni huyu tu akaa ni wa hapa chini. Inakuanga hivi. Na ni yeye. Si ndio? So it is basically what was happening. Sasa ameambia nakusamea, umesamehewa dhambi zako. These people wakaanza kusema, what is this person saying? He is speaking blasphemy. Who can forgive sins but God alone? Si tunajua huyu mtu ni mtu wa Gakunde hapa. Why leo anasema namsamea mtu dhambi?
Damu.
So blasphemy number 2 ni mwanadamu kujiweka katika nafasi ya kusema ya kwamba naweza kusamea wewe dhambi.
Damu.
So ya kwanza, blasphemy ya kwanza ilikuwa gani? Mtu kujiweka katika nafasi ya Muumba.
Kujilinganisha. Muumba.
Aidha kujiita Mungu ama kujitukuza kwamba unaweza fanya kile kitu ambacho Mungu anasema. Mfano wao ni Jehovah Wanyonyi. Kuna yule Jehova, kuna Jehovah Wanyonyi.
Jehova. Alikuwa anaitwa nani?
Kuna yule Jehova wa Western.
Alikuwa anaitwa Jehova.
Siku moja akagonjeka ikabidi aseme mimi si Jehova. Ama ilifanyika aje? Si unasema Jehovah Wanyonyi aligonjeka? Bado anaishi? Ni kama alikufa. So huyo Jehova anakufa, lakini Jehova yule ambaye tunamtumainia hakufe. Lakini huyo Wanyonyi alikufa. Haya, anyway, hatukuwa pale. So blasphemy number 2. Tulikuwa characteristic namba ngapi? Number 3 of this horn. So hiyo blasphemy in two ways. Kujiita, kujiweka nafasi ya Muumba na kusema kwamba ukiwa mwanadamu unaweza kusamehea watu dhambi. So hii horn pia ama hii kingdom inasema hivyo. Number 4, tukaambiwa pia hii horn imefanya vita juu ya the saints of the Most High. So waging war against or making war against the saints of the Most High. Kumbe hii horn, kwanza tumeambiwa kuna hiyo, si ndio? So ya kwanza ni kufanyia vita watakatifu. So unaona these other kingdoms were political kingdoms, not war.
Wa
They were political kingdoms. Italy, Germany, Italians, British, Germans, France.
ni
France, watu wa France wanaitwa aje?
French.
the French.
French. Those French people, political powers. But this one is not political power alone. It is both political power and at the same time it is a religious power. Why? It is waging war against the holy people. That is why tumeambiwa umbo lake likawa tofauti sana na yale wengine. So it is both a religious leader, a religious power and at the same time political power. That is another one. Tuko number 5.
Number 5.
This power also, tulisema ile plaque tatu. Tulishasema hiyo. This power also in verses 25. Ikatuambia nini?
Changes time and laws.
Ilibadili, it changes times and laws. So that is another one. So that is also, hiyo ndio inatuelezea kwamba na kumbe hii kitu, hii power inashughulika na watu wa Mungu kwa sababu ya kwanza inawafanyia vita watu wa Mungu. Namba ya pili inaanza kubadilisha times, inaanza kubadilisha sheria ya Mungu. Hiyo ni ingine. Alafu tulijifunza wakati ule tukasema ya kwamba it will rule for 1260 years according to the prophecy of Daniel chapter 7. So it will rule for 1260 years. Sijui kama kuna characteristic nimeacha. Nataka sasa tuende one by one tuone which power qualifies this one. And it should come up. Sijui kama mliandika hiyo. It have to rise out of Roman Empire after 476 AD. It has to rise out of the Roman Empire after 476 AD. I will go into It will rise out of the Roman Empire after 476 AD.
Rise out ama?
I will rush very fast into the history. Ile history yenye imekuwa recorded. You can Google. We have very many books. I will tell you some of them. They will assist us to see if those characteristics given forth to Prophet Daniel qualifies what history tell us concerning the kingdom which was to rise out of the Roman Empire after 476 AD. In the year 538 AD. So 538 minus 476 inakuwa ngapi? 538 minus 476.
12 minus
538 minus 476. 62. So after the division of the Roman Empire by 476 into 10 divisions, it took 62 years for this power to come up. That is in the year 538 AD. In the year 538 AD, Emperor Justinian, who was emperor in Rome, wrote a famous letter to the leader of the Catholic Church. By this time, the Catholic Church was in existence. The Catholic Church was formed after the Council of Nicaea 325 AD, before the division of the Roman Empire into 10 divisions. Now, by the year 538 AD, Pope of the Roman Empire wrote a famous letter to no, Emperor, that is Emperor Justinian, wrote a famous letter to Pope of the Catholic Church, requesting him to unite the government and the church. And Pope accepted. And the church, that is the Catholic Church, was united with the Roman government in the year 538 AD. This power is normally referred in history as the papacy, Papal Rome, or the Holy Roman Empire, which began to rule the world from the year 538 AD when the Catholic Church and the Roman government was united. That is history. Let us see if it fits all those characteristics we give. Characteristic number one, it was to arise after years after 476 AD. And it is true. It was 62 years after 476 AD when this power arose. Number two, it was to pluck three kingdoms. History inakubaliana pia kwamba the rise of the Catholic Church into the world affairs or by uniting with the World Cup, that is the Roman Empire, ikatoa the three kingdoms which were referred to as Arian kingdoms. Those kingdoms were Ostrogoths, Vandals, and Heruli.
Heruli,
The three of them, I exist hadi sahi. The reason why they don't exist hadi sahi, it is because these other nations, the seven nations, which they still exist up to date, they never refused the orders from the Catholic Church. But the three of them, which are referred to as Arian kingdoms, walikataa kufuata yale maagizo ambayo yalitolewa na the Roman government in connection or in union with the Catholic Church. Number three ilikuwa nini?
Like it changes.
Number two.
Or it will be different from others.
It will be different from others. Tumesema these others were political power, but this one was religious power.
It's more that speaks blasphemy.
It has more that speak blasphemy. Na tumesema blasphemy number one ni mtu Katika nafasi ya Muumba, si ndio? Hebu tuone kama the Catholic Church ikiwa pamoja na serikali ya Kirumi inajiweka katika hiyo nafasi ya kusema mimi ni Muumba. The official title of Pope is Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei, which is Latin for the vicar of the Son of God. Hiyo ni kitabu yenye Catholic waliandika inaitwa Our Sunday Visitor, 1885 editions. Describe very well that the official title of Pope, one of the official title of Pope is Vicarius Filii Dei, which is Latin or which is interpreted to the language which we understand for the vicar of the Son of God. The vicar of the Son of God ni kama kusema ni nani? Ni kibadala cha mwana wa Mungu. In other words, Pope, that is why we have only one Pope in this world, because anaonekana ya kwamba yeye amechukua nafasi ya Yesu Kristo hapa duniani. Wakati Yesu alienda heaven, Pope ndiye amechukua nafasi ya Muumba. The same Pope anachukuliwa kama Mungu duniani. There is a book here inasema nini? Ingawa nyumba yangu ilinyeshewa ikaloa maji, bado haijakauka mzuri. And there is also Kikale, sijui Kiswahili wanaimbanga aje. Kikale wanaimbanga hivi. Baba ne tilil nemi Roma, ne toretindenyo,
Baba Mtakatifu Yatakwandanya
nemi Kipsengwet.
Baba Mtakatifu wa Roma,
Anasema hiyo song inasema ya kwamba Baba Mtakatifu wa Roma ambaye ni msaidizi wetu badala ya muumba wetu.
wa Roma, wa Roma badala ya wewe.
Si hiyo song inasema hivyo? You know, it is normally sung in the Catholic Church. This is another, let me read to you this one. Kuna hii kitabu ambacho inaitwa, kitabu inaitwa Lucius Ferraris from the Bibliotheca, volume 6, page 438, 442. Inasema Pope is of so great dignity and so exalted that he is not a mere man, but it was God and the vicar of God. The Pope is of such lofty and supreme dignity that, properly speaking, he has not been established in any rank of dignity, but rather has been placed upon the very summit of all ranks of dignities. He is likewise the divine monarch and the supreme emperor and the King of kings. Hence, Pope is crowned with a triple crown. Hata hiyo kofia yake inakuanga imetengenezwa mara tatu.
Mara tatu.
As King of heaven and of earth and of the lower regions. Hiyo kofia yake ina signify kwamba yeye ni King of heaven, number 2, King of earth and King of the lower regions. Lucius Ferraris from the Bibliotheca, volume 6, page 438 and 442. There is also this which says, Pope is of supreme judge of the law of the land. He is the vicarant of Christ, who is not only a priest forever, but also King of kings and Lord of lords. La Civiltà Cattolica, March 18, 1871. These are the book themselves of the Catholic Church. Haya, sijui kama kuna wimbo ya Kiswahili inaimbanga venye nimesema saa hii kwa Kikale. Baba, ni ya Kiswahili inaendanga aje?
Sijasikia
Labda hata mimi sijasikia. So that is one of them. Pope is considered God or vicar of the Son of God. That is one of the blasphemies, because karibu nani? Masihi apigwe mawe. But yeye alikuwa anafaa hiyo sifa. Blasphemy number 2. Ndugu Lennox, tunasema aje? Sasa unaona wewe ungefaa kukula, ndio nataka kulala. Blasphemy number 2 ni mtu kusema ya kwamba ako na uwezo wa kusamehe watu nini?
Jambo.
Dhambi. Si ndio? Pope or not even Pope, in the Catholic Church kuna Presbyterian Chamber ama inaitwa aje? Kwa wale ambao wameenda nini? Wameenda inaitwa confession box, ambapo unaenda unaelezea Father dhambi zote ambazo umefanya. Kama wiki uliiba mayai ya mama, unaenda unaambia niliiba, alafu anakusamea. By the time unakuja nyumbani utakuwa unasema nimesamehe, nimesamehewa. Lakini unaona Masihi tuliambiwa that is blasphemy for a man to claim kwamba anaweza kusamea watu nini? Dhambi, si ndio? So fitting the characteristic of having mouth speaking of blasphemy. Tusonge mbele kidogo. Another characteristic tuliambiwa changing times and laws. Ilibadilisha aje? Na maji kama bado iko, ukisikia usingizi karibu inakuja, ikunywe, si ndio? Tumeambiwa changing times and laws. Nataka tuanzie times. Tujue hii times yenye tunazungumzia ni gani? Time number one. Venye tulijifunza hapo awali, a day in the Bible inaanza jua ikifanya nini? Ikianguka, ikitua. That is why wakati ndugu alikuwa anatufundisha Amri 10, akatuelezea kwamba the Sabbath begins in the evening of the sixth day. That is why in the book of Genesis 1 verses 5, 1 verses 8 na kuendelea, anasema there was evening and there was morning the first day. There was evening, there was morning the second day. There was evening, there was morning the third day. So evening comes first, or the dark part of the day, the dark part of the day is inakuja kwanza kabla ya usiku ya kwanza, kabla ya mchana kukuja. Like saa hii according to the Bible, according na venye Mungu aliumba dunia, saa hii leo ni Saturday. So the night of Saturday si ya leo yenye tunaenda kupata. The night of Saturday ni jana usiku, usiku ya Friday ya venye tunaelewana. But biblically, the night, that is why sisi tunasema Sabbath ilianza jana, because we begin a day by the night kwanza. Night ikifanya nini? Ikikuja, si ndio? Now let us look at this. Saa hii hata kwa hizo masimu zenu ambazo mko nazo, masaa yenye mko nayo, simu tu inajua ikifika saa 6 ya usiku ni kubadilisha tarehe na kuanza kuhesabu. Si ni hivyo hivyo? Saa 6 ya usiku si ni mwanzo ya siku nyingine? Who changed it? Ushajiuliza nani alibadilisha hiyo? Ilifanyika during the reign of the Catholic Church stroke the Roman government from 538 AD. Another change basically, so a day inaisha jioni na kuisha jioni, lakini saa hii tunasema siku ina hadi saa 6 ndio mtu unangoja siku nyingine, but already ushaanza. Unajua ni kwa nini ilifanyika hivyo? Ni kwa nini siku iliwekwa ianze saa 6? Because kama ni Friday, or let me use this word, if it is the